Mtaniunga mkono ili ikitokea siku nahamishiwa pengine, maana niwaambie tu kweli, hii ni wilaya yangu ya tatu. Naonekana mdogo mdogo, ila nimekula chumvi. Nilianzia Ruvuma huko, Ruvuma mwisho kabisa kule nilikuwa nimepakana na nchi ya Msumbiji. Nimetoka pale nimeenda Singida, sasa hivi niko hapa. Maana yake katika utumishi wa umma siku nyingine nitahitajika kwenda kusaidia kwingine. Sasa nataka nikiondoka wote mnikumbuke, kwa sababu nitakuwa kila mtu nimemgusa nyumbani kwake. Achana na hii elimu, sijui zahanati hii tunafanya. Mama Samia analeta hela nyingi, mmemsikia Mheshimiwa Diwani, nyingi, tunajenga madarasa. Sasa mimi nataka niguse huko nyumbani kwenu, kila mmoja nimguse nyumbani kwake kwa kumuongezea nini? Kipato. Unajua, mfano mkaamua kulima alizeti kibiashara, hata kama mahindi, naomba muamue kulima kibiashara. Ukishauza una uwezo wa kununua chochote, una uwezo wa kununua mchele ukitaka, una uwezo wa kununua ngano ukitaka, kwa sababu pesa ipo. Lakini watu wakiwa na uwezo wanaenda wanasali kweli kutoka rohoni. Kwa Mheshimiwa Diwani, wenye viti wa vijiji, tafadhali mfanye hicho kikao mapema. Najua msimu huu nimeshauchelewa. Sasa nataka tutumie huu mwaka mzima tufanye hiyo mipango yetu kufikia mwakani msimu wa kilimo, mambo yetu yawe mazuri. Na mimi nawaahidi ushirikiano. Yaani hiyo ni ajenda yangu na tunaitengenezea kampeni. Leo Chunyu oye! Chunyu safi. Sasa mwenyekiti utanisaidia nipate changamoto za jumla. Watanyoosha mikono, naomba zisizidi 5 ili tuweze kuendelea ziara kwenye kata nyingine.